Zangu sisi binadamu tunao uwezo wa kugundua udhaifu wetu. Hatuishii tu kugundua udhaifu wetu, tunao uwezo pia kugundua nguvu yetu iko wapi. Tunapogundua udhaifu wetu, kama una jambo fulani ambalo unataka kulifanya, una uwezo wa kujipima, nguvu zangu zikoje na ninapungukiwa nini katika kulitekeleza jambo hilo. Basi unapobaini sehemu ambapo una upungufu, tuna maelekeo ya kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa yale tusiyoyaweza.
Sinodi ya Mwanza, familia yenye umoja, yenye kujali na kuwajibika.
Nasi tumekuja kushiriki furaha ya ndugu yetu Padre Simwinga, furaha hii ambayo imeujaza moyo wake. Tumekuja kushirikiana naye kumshukuru Mungu kwa mengi na makubwa aliyomtendea. Siku ya siku itakapotimia ya kukutana na Mwenyezi Mungu ambaye amemshirikisha makubwa haya, amwambie jambo, na jambo la kumwambia mwenyewe amelibandika katika hiki karatasi cha kumbukumbu. Anatamani siku atakapokutana na muumba wake amwambie maneno haya: nilipokuwa pamoja nao naliwatunza kwa jina lako ulilonipa, nikawalinda, na hakuna hata mmoja wapo aliyepotea. Ni sentensi ngumu, eh? Yaani uko uso kwa uso na Mwenyezi Mungu, alafu unatoa hesabu yako, naanza, Bwana, nilipokuwa pamoja nao yangu Padre Simwinga, binafsi nimetafakari nikaona mambo matano yafuatayo yatakusaidia. Jambo la kwanza, uwe pamoja nao kama mchungaji mwema. Jenga tabia ya kuwa na hilo kundi ambalo Mwenyezi Mungu atakukabidhi wewe, uwe pamoja nao kama mchungaji. Msisitizo upo, mchungaji mwema. Wape malisho mazuri ili kundi unalokabidhiwa. Kama mchungaji mwema, wape malisho mazuri. Na malisho ni neno la Mungu ambalo, au neno la Mungu au Injili ambayo inafupishwa na imani na maadili. Unapokutana na hilo kundi, waandalie malisho mazuri, wale washibe, hawatatangatanga. Dokezo la pili katika jambo hilo la kwanza, wasikilize. Ukiwasikiliza utabaini namna gani au kwa vipi unaweza kuwasaidia. Kati ya vitu ambavyo leo hii sisi mapadri ni changamoto ni pamoja na kwamba hatuna muda wa kutosha wa kuwasikiliza. Ndio maana waamini wetu wengi wananyakuliwa na wale wanaotenga muda wa kuwasikiliza. Hakuna kipya sana ambacho unachokikuta kwa mganga wa kienyeji, ni kwa sababu tu ametenga muda wa kuwasikiliza. Anafika, anampokea, anamsikiliza, anamsikiliza muda wa kutosha, mtu anafaidika. Kwa hiyo Padre Simwinga ambaye unakuwa hapo katika hilo kundi, kwamba unakuwa pamoja nao, pamoja na kwamba uwape malisho, lakini pia wasikilize. Na dokezo la tatu, wasaidie kadiri unavyoweza na kadiri jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa mambo yatakayokusaidia katika kuishi upande ambao anakuzawadia yeye mwenyewe. Dokezo lingine, kuwafundisha. Ili unafahamu tofauti iliyopo kati ya ili kundi wanaitwa walei, wewe ni mklere, Wanapewa nafasi ya walei kuitwa jina mlei, kwamba yale wewe ambayo unayafahamu wao wanayafahamu katika uchache. Kwa hiyo katika jambo mambo haya unayoyafahamu wewe, wao wanafahamu katika uchache. Na ni kweli, miaka yote hiyo umekaa seminarini na fursa nyingi ambazo pengine umezipata zinakuwakilisha kwamba unayeyafahamu ni mengi. Sasa wafundishe. La mwisho katika dokezo hilo, waonye kwa upole na upendo. Ili kundi ukilifanyia hivyo, hakika hatapotea hata mmoja wao. Jambo la pili ambalo litakusindikiza kuishi kauli mbiu yako vizuri ni uwepo kwa ajili yao. Kwa sababu hata pale unaweza kuwepo lakini ukashindwa kuwepo kwa ajili yao. Upo lakini haupo kwa ajili yao. Sasa wewe ndugu Padre Simwinga, kuwa na ile kundi unalokabidhiwa, uwepo kwa ajili yao, kwamba wanapokuwepo kwa ajili yao, maana yake kwamba wanapokutafuta kwa ajili ya shida zao, wakutane na wewe, wakuone, wakueleze. Ndio maana ya kuwepo kwa ajili yao. Lakini kuwepo kwa ajili yao pia, kuwa tayari, unakuwa tayari kuwasikiliza. Unaweza kuwepo, lakini kila mtu anapokuomba labda hata appointment, uko busy, hauna muda, una mambo mengine. Sasa unaweza kuwepo kwetu na kuona upo, lakini sio kwa ajili yao. Sasa wewe jitahidi kuwepo kwa ajili yao. Jambo la tatu, watunze, au hilo kundi unalokabidhiwa litunze. Haya ni maneno yanayopatikana kwenye souvenir yako. Watunze. Watunze hasa kwa sakramenti sita zifuatazo. Watunze kwa sakramenti ya ubatizo. Hawa watu kwa sakramenti ya ubatizo wataondolewa dhambi ya asili na dhambi zingine kama anayebatizwa ni mtu mzima. Watunze kwa Ekaristi Takatifu. Katika Ekaristi Takatifu hawa watu watapata nafasi ya kuungana na Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Lakini pia watunze kwa sakramenti ya kitubio. Kwa sakramenti ya kutubia hawa watu wataondolewa dhambi wanazozitenda baada ya ubatizo na kuendelea kurudishwa katika kundi na urafiki na Mwenyezi Mungu. Watunze kwa mpako mtakatifu. Walio hawawezi, kama anavyotuambia Yakobo, basi wafikie hawa watu, watunze kwa sakramenti ya mpako mtakatifu. Lakini sakramenti nyingine watunze kwa sakramenti ya Mungu. Sasa unapoyahimiza haya katika kundi lako, hawa watu, ili kundi litakuwa katika himaya yako, watakuwa katika kundi lako, na kweli ukweli juu ya hili jambo siku moja utatimia. Mwambia Mwenyezi Mungu kwamba nilipokuwa pamoja nao naliwatunza kwa jina lako ulilonipa, nikawalinda, na hakuna hata mmoja wapo aliyepotea. Jambo la nne, uwalinde wasipotee hata mmoja. Utawezaje kuwalinda asipotee hata mmoja? Ni kwa mfano wa maisha yako safi. Lile kundi linapokuona wanavutiwa na maisha yako, hata hangaika kwenda wapi. Kwa hiyo hatapotea hata mmoja. Leo hii si wapo waamini ambao walikuwa Katoliki, si sasa Wakatoliki. Ni kwa sababu pengine sisi makuhani tumewakwaza. Sasa wewe walinde wasipotee. Unaweza kuwakwaza kwa mifano yetu isiyo mizuri, matendo yetu tunayofanya sio mazuri, tukafanya ili kundi likasambaa. Lakini wewe katika jambo hili walinde wasipotee hata mmoja, kwa mfano wa maisha yako. Jitahidi kuishi imani sahihi na maadili safi. Jitahidi kuwa na huruma na upendo. Kumbuka siku tulikuwa kwenye mafungo tuliwahi kuongelea mada moja inasema jina la pili la padri ni huruma na upendo.
Kwamba inapaswa kwa kweli kwamba muumini anapomwona padri aione huruma, auone upendo. Hayo ni majina mengine ya padri. Sasa ujitahidi ili wasipotee, kwa mtu wa huruma na upendo. Jambo jingine, ili asipotee hata mmoja wapo, kuwa mwaminifu katika kazi unazosimamia kwa niaba yao. Zipo kazi nyingi ambazo sisi tunasimamia kwa niaba ya ile kundi. Sasa kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Kwa sababu tu ya kuwa mwaminifu watu hatapotea. Nakumbuka mwaka jana kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa na kijana wake. Amemsomesha, baba yake alishafariki. Amemsomesha kwa shida, ameweza chuo kikuu. Kila anapompa mtaji, kijana hafanyi vizuri, biashara inajifunga. Sasa ilikuwa awamu yake ya tatu, anataka amkabidhi, ampe mtaji. Alichokifanya, alinitafuta, akaniambia, "Father, naomba nije ofisini, nina mazungumzo." Akamkaribisha, akafika kweli akiwa na kijana. Akiwa na kijana, basi alikuwa na bahasha kubwa. Alieleza hivi, "Father, nimekuja nimkabidhi mtaji mwanangu mbele yako wewe padre. Ni mtaji wa shilingi milioni 5, akafanya biashara. Baba, mnenee neno, akafanya biashara." Hali hii ni mifano michache jinsi gani ambavyo kama ukijitahidi kuwa mwaminifu na kusimamia yale mambo wanayofanya kwa niaba yao, hakuna kundi litakalopotea. Na kweli hatapotea hata mmoja wapo, kama unavyotamani kumweleza Mwenyezi Mungu. La mwisho katika jambo hilo, dokezo la nne hilo, zaidi kuwashirikisha na kufanya pamoja nao utume wa kanisa. Hili kundi ambalo unapewa kulisimamia, ambalo siku moja utaitolea ripoti mbele ya Mwenyezi Mungu, hii iliyoandikwa hapa, jitahidi kuwashirikisha na kufanya pamoja nao utume wa kanisa. Jambo la tano na la mwisho yatakayokusaidia katika safari, usiwe mwepesi wa kuhukumu. Usiwe mwepesi wa kuhukumu. Kwa sababu nishaeleza kwamba padre ni Kristo mwingine. Kristo sio mwepesi wa kuhukumu. Usiogope. Kwa nguvu, kwa mateso, lakini lipo kundi ambalo